Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Siku ya jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans iliifunga klabu ya Fountain Gate FC mabao 5-0. Lakini bao ambalo limezungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni bao ambalo ni la tano, ambapo beki Makame alikuwa akiukimbiza mpira taratibu kweli kweli, na mwisho wa siku mpira huo ukaingia wavuni. Beki huyo amefanyiwa mahojiano na kuzungumza haya.
Ule mpira watu wanaona kama ulikuwa na uwezo wa kuzuia Makame.
Yaani hii ni nyasi ya bandia. Yaani kila timing ule mpira ukienda unazidi spidi. Kwa hiyo nikaweza kujimaliza, bahati mbaya sijaupata mpira.
Naam, hapo ameweza kufafanua kwamba mpira ule ulipokuwa ukigusa nyasi basi ulikuwa ukiongeza spidi zaidi. Lakini pia beki huyu ameweza kufafanua sakata ama tetesi za yeye kuelekea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu zipo tetesi ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans zinamhitaji beki huyu. Msikie hapa.
Wananchi wengi wanazungumza kwamba wewe ni wa kwao, dirisha hili dogo.
Ndio tunavyoomba.
Unatamani ifanikiwe?
Natamani kila mchezaji anatamani kucheza timu kubwa.
Naam, huyo ndio beki Makame amefafanua vizuri kuhusiana na jinsi ambavyo mambo yalivyo. Mtazamaji Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na interview hii ambayo ameifanya Makame na kueleza hali halisi mpira ule ulivyokuwa ukiingia golini? Lakini pia amefafanua kwamba kama klabu ya Dar es Salaam Young Africans mambo yataenda vizuri, pengine atajiunga na klabu ya Yanga. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.